Watu wa Madian walipelekewa mtume gani? Hebu ndo isome hiyo aya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Leo ni siku ile tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana, siku ya question and answer. Kabla hatujaingia katika kipindi hiko rasmi, ningependa kutambua hudhur ya ratibu wetu, maratibu zetu Sheikh Abdullah, Sheikh Salim Al-Maawi na Sheikh Ahmed pale, pia vile vile Mufti Lutfi leo tuko na yeye, Sheikh Umar kila mwaka kila mwezi hatumkosi, na Maalim Muhsin na wengineo ambao tuko pamoja na wao katika hudhuri hii ya siku hii ya leo. Vile vile tumesharifishwa sana leo kwa kuhudhuriwa na Al-Hafidhu likitabillah Sheikh Abdurrahman Jille. Sheikh Abdurrahman Jille hapa ni mwenyeji, yeye ni rafiki yake sana Babu Ali na ni rafiki yake sana Ustadh Badi. Yeye ni mmoja katika sisi, mambo mingi tushirikiana na yeye Sheikh Abdurrahman ambaye ana markazi yake kule Markazul Ihsan Majengo. Hata wanafunzi wetu hapa tukiona wamestahili kwenda kwake upande wa tahfidhul Quran huwapeleka. Tuna wanafunzi wetu kadha wa kadha ambao wako kule katika markazi yake. Karibu sana Sheikh Abdurrahman Jille, na ni mwanaharakati wa da'wa katika mitandao, mtamuona sana mkimfuatilizia. Pia vile vile tashrif ya kamati yetu tukiwa na Ibrahim yuko hapa engineer, vile vile tukiwa na Muhiddin, jazakallahu khair kwa juhudi yako na kazi yako, na mzee wetu bila kumsahau tuko naye kila wiki hapa, Mwenyezi Mungu akujaze khair, namuona na Zain. Lakini pia vile vile leo tumesharifika sana kwa kupata ile bahasha yangu iko nani anachukua? Mwambie nipatie. Babu, naomba hiyo bahasha uliyochukua. Babu Ali chairman wangu, naomba hiyo bahasha ina maandishi yangu. Ibrahim, hiyo bahasha ina maandishi yangu please, naiomba. Samahani, iko na maandishi yangu. Pia vile vile leo tukifurahika sana tukisharifishwa kwa hudhuri ya Sheikh Abdul Qadir Abdallah. Karibu sana Sheikh Abdul Qadir Abdallah katika jalsa yetu kama hii. Hii ni jalsa ambao huwa twafundisha masomo, kisha yale masomo tunawafundisha huwa twaleta kipindi after 1 month or after 2 month, tunawauliza question, wakijibu tunawapatia zawadi, na wanapata zawadi mzuri kuanzia 2000, 3000, inategemea mpaka 4000 na zawadi zingine za juu ambazo tunawapatia. Karibu sana. Abdul Qadir Abdallah amekuja hapa kumwakilisha, yeye ni mgeni rasmi kumwakilisha Hussein Abdallah Abdurrahman almaarufu Arsan. Amekuja kumwakilisha Sheikh Hussein Abdallah Abdurrahman almaarufu anaitwa nani? Arsan. Amekuja kumwakilisha Arsan siku ya leo. Karibu sana Sheikh Abdul Qadir Abdallah. Pia vile vile tuko na mtoto wa Hussein Abdallah ambaye akiitwa Omar Hussein Abdallah Arsan. Karibu sana. Na huyu leo, na huyu ni mwanafunzi wa Babu Ali katika Motivation Chuda. Huyu alikuwa akienda sana nyumbani kwa babu akipata motivate na counseling na mambo mbalimbali ya kumwezesha kumfikisha katika masomo. Sasa hivi yuko wapi kimasomo? Amemaliza degree Malaysia. Takbir. Kozi gani? Computer science. Amehold ana degree kutoka nchini Malaysia ya computer science. Takbir. Haya, jiambie na wewe hasa safari ya Malaysia hiyo. Ona ndege ile pale Kenya Airways unapanda au utapanda Ethiopia Line, tayari fikiria hiyo kuenda Malaysia kabisa. Karibuni sana. Bila kurefusha, moja kwa moja sharti zetu ni zile zile. Ukijibu mara ya kwanza huruhusiwi tena kuja mara ngapi? Mara ya pili. Na nidhamu. Kwa hisani zenu wanafunzi wetu, nidhamu. Ile mambo ya kuinuka kama swala hivi, kuinuka kabisa ukainuka magoti, mimi na sauti ama hapa inuka tu uinue mkono. Na huyu mwenye kuchagua Sheikh Omar hapa kijana mwenzenu huyu, hamjui yoyote hapa, kwa hivyo atachagua tu. Kitu chengine ni wakati ukiwa umejibu suala, fanya haraka sana uje hapa uweze kukabidhi zawadi zako kwa ajili ya kuokoa wakati. Sitaki kutawilisha, isipokuwa zawadi leo ni mara mbili. Kuna zawadi zilizo za bahasha. Hapa ndani ya bahasha kuna 2000. Ukijibu suala moja utapata bahasha ndani yenye shilingi 2000, na pia vile vile kuna zawadi za saa. Zawadi za bahasha zinatoka kwa nani na nani? Naam. Pesa zinatoka kwa nani na nani? Baji. Basi. Zawadi za pesa zilizoko kwenye bahasha hapa zimetoka kwa ndugu zetu wawili. Mmoja ni Mbarak Ashikeli kutoka Oman, maarufu Baji. Mbarak Ashikeli kutoka Oman almaarufu Baji. Hii bahasha pamoja na Muzammil na familia yake. Kuna shilingi 2000 hapa kila bahasha. Alafu zawadi za pili ni saa. Umeona kuna saa aina mbili. Sasa wewe utafanya ikhtiyar, choice.
Haya matokeo insha Allah. Mimi katika kumkaribisha wageni wetu hawa lazima tuwape standi yetu mwanzo, waone tuko na msimamo gani, manake hawa wako Chuda kule, they don't know what is happening in Old Town. Kwa hivyo lazima tuwape msimamo standi yetu. Vijana, mimi naelekea huko sasa, tuko tayari? Subhanallah, mashallah, mashallah. Nebu ntakazima sauti za wazee pia kule. Subhanallah, mashallah, mashallah, mambo tayari. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, takbir. Mambo tayari, mambo tayari. Sheikh Abdul Qadir, kama mnavyoona, mashallah, alhamdulillah, hali ya vijana wetu wa Old Town ni kama unavyoiona hii. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa bila kupoteza wakati, twaanza maswali yetu, na swali la kwanza, yule atakayejibu Kila swali ustadhi wetu Ustadhi Badi ashawaambia ule uelekeo. Kwa hivyo Sheikh Omari, mpira boli ni wa coach. Utaanza wa kwanza hapo katikati, ushamfahamisha eh? Sawa sawa. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Katika vijana waliomnusuru Bwana Mtume, mmoja alikuwa Arqam ibn al-Arqam. Alikuwa na miaka mingapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yahya Aktham. Swali la sababu Arqam bin Arqam alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na miaka 16.
Takbir!
Mashaallah, takbir. Bila kupoteza wakati, tunamwomba Sheikh Hamad kwa bidii, kwa bila taklifu, inshallah tuokoe ili tuweze kumkabidhi mwanafunzi wetu zawadi kama huyu. Naam. Mwacha ajua. Wajua. Takbir. Sasa tunamkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi, bahasha yenye shilingi 2000 na saa. Saa hii ya kimaana kabisa. Takbir. Takbir. Asante. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair Sheikh Hamad. Jazakallahu khair.
Aya nitakayoisoma uwe utaimaliza, useme iko katika sura gani. Walutan idh qala liqaumihi, iko sura gani na ni aya ya ngapi? Uimalize hiyo aya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo ni aya kutoka Suratul Ankabut aya 27. Suratul Ankabut aya 28. Waluthan idh qala liqaumihi innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin.
Sura aya umesoma.
Sura ni Ankabut. Suratul Ankabut.
Asema sio, umekosa sio.
Sio? Walutan idh qala liqaumihi.
Tayeb. Mashaallah, amejaribu huyo sio? Haya, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Muhammad. Sura yenyewe ni Suratul A'raf.
Aya ya ngapi? Isome aya.
Walutan idh qala liqaumihi
A'udhu billahi.
a'udhu billahi minash shaitani rajim. Walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin.
Endelea. Mashaallah, innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa. Mashaallah, takbir. Naona zawadi hizi tunangependelea Mufti Sheikh Lutfi aje amkabidhi mwanafunzi wetu zawadi kama hizi. Takbir. Sheikh Lutfi, tukuone kila siku hapa, kila Ijumaa uwe na sisi, sio leo tu. Bahasha yenye shilingi 2000 na vile vile saa, zawadi za saa. Takbir. Allahu akbar. Tayeb.
Isome hadith ya Bwana Mtume isemayo katika mwanadamu kuna pande la nyama, likitengenea pande hilo ametengenea mwili wote, likiharibika ameharibika kiumbe yeye wote. Ni kitu gani hicho? Aieleze hadithi alivyoisimulia Bwana Mtume.
Yuko
Okay. Okay, basi utapata.
Kwenye Arafu pia iko. Huyo simama nani? Amepata. Simama, usikae. Haya tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina, mbona muitikii salamu?
Kwa majina naitwa Abedi Swaleh. Swali alilouliza babu ni moyo.
Hadithi isome.
Aisome hadithi alivyoeleza Bwana Mtume. Haya, nani atamsaidia? Mimi sionyeshi mkono. Sheikh Omari, kazi yako hiyo.
Njoo Ayman. Shukran, umejaribu, mashallah, mashallah. Muhawala jayyida. Tayib, itusomee hadithi inayozungumzia masala ya kinyama katika mwili wa mwanadamu, kikitengea basi mwili wote umetengea.
Ay, hadithi. Shika hadithi, shika ansa. Mimi najua jawabu. Najua jawabu. Ile jibu lake.
Jibu lake ni ile jibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ayman Said. Jibu la babu alouliza ni moyo.
Ile hadithi niliyosoma
Nataka usome hadithi.
Hadithi.
Yule pia amesema moyo yule.
uisome kwa alivyoeleza Bwana Mtume kwa Kiarabu.
Kwa Kiarabu.
Naam, hakuna anainua mkono. Naona hadithi hiyo kama nitaruhusiwa na babu mimi niisome na tuweze kusonga mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Hiyo hadithi ni ndefu katika hadithi za Mtume, lakini kuna kipande ndio kimezungumzia hadithi kama hiyo. Shukran.
Sasa huyu
Aliyojibu sura la Walutan idh qala liqaumihi innakum latatuna fahishata ma. Hii aya iko mara mbili katika Qur'ani, iko katika suratul A'raf na pia vile vile iko katika suratul Ankabut. Kwa hivyo huyu pia alikuwa ampata. Kwa hivyo apewe zawadi asipewe? Takbir! Mashaallah. Naomba Sheikh Salim Al-Maawi, Sheikh Salim Al-Maawi ndiye atatukabidhia mwanafunzi wetu kama huyu zawadi. Takbir! Allahu akbar. Ilikuwa wewe bwana umepitwa, lakini mashaallah tumemwona amekuwa ngangari, amejibu kiushujaa kwa kuwa ana hakika yeye, lakini mashaallah. Takbir.
Bismillah, asante bwana, asante. Kuna sahaba mmoja alikuwa business minded. Alipoingia Madina kwa muda mfupi alitajirika huyu sahaba. Ni sahaba gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Kwa majina naitwa Abdunur Mahmud. Ilo jibu ni Abdurrahman bin Auf.
Kuna sahaba alipoingia Madina, sahaba huyu alikuwa business minded. Wametoka Madina, Maka hana kitu chochote. Alipoingia Madina kwa muda mfupi, kwa sababu he was a business minded person, akatajirika kwa muda mfupi sana. Alikuwa ni sahaba gani?
Abdurrahman bin Auf.
Takbir!
Mashaallah, mashaallah. Takbir. Naomba akbar kwa heshima zote, ratibu wetu uje umkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi. Takbir. Mashaallah. Takbir.
Sahaba mkubwa alosilimu katika mwenendo wake akawa hana mchezo na dini kabisa. Ni sahaba gani huyu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swala lisababu ni Hamza. Umar radhiallahu anhu. Umar bin Khattab.
Taja nani mwanzo?
Hamza.
Mwanzo taja nani?
Hamza. Nataja Hamza.
Alafu wa pili tena
Umar
Umar bin Khattab.
Sayyidina Umar.
Sayyidina.
Sayyidina Umar bin Khattab.
Takbir.
Allahu akbar. Mashaallah, mashaallah. Ukitaja sahaba mpe na hadhi yake kwa kusema Sayyidina Hamza, Sayyidina Umar, alafu unamalizia radhiyallahu anhu. Takbir. Takbir. Ibrahim, shughulikia, inaona imetuacha. Tayib. Tungeomba mzee wetu mmoja hapo bila taklifu uje umkabidhi mwanafunzi wetu zawadi kwa hisani yako. Tuokoe wakati baada ya Akbar. Tayib. Sawa. Mashaallah. Sayyidina Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu amepata jawabu sahihi kabisa, na tukiweza kumkabidhi mwanafunzi wetu zawadi. Bismillah, bismillah. Tufanye bidii tuokoe wakati inshallah. Takbir. Takbir. Allahu Akbar. Harub, kesho ni Jumamosi, breki nitakuona sawa? Ha, inshallah.
Jazakallah khairi. Haya, swali la sita. Ni tendo gani ovu ukilitenda lenye kuwapa hasira wazazi wako ikawa ni sababu ya kukosa radhi ya wazazi na kukosa radhi ya Mwenyezi Mungu? Ni tendo gani ovu hilo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Muhammad Ahmed, na kitendo hiyo ovu ni kitendo cha liwat.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wafahamishe mtu kitu gani, ni wapi nini?
Liwat ni kuwa mwanaume anafanya kitendo cha ngono na mwanaume mwenzake.
Takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ana laana ya Mwenyezi Mungu, ana laana ya wazazi, ana laana ya umma.
Huyo
Hicho kitendo kichafu sana kilichozungumzwa hapa darsa mbili zilizopita.
takbir. Tungeomba mzee wetu mzee Omar inshallah bila taklif, kwa wepesi mno iwezekanavyo, ili tuweze kuokoa wakati, tumkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi. Mashaallah. Takbir. Allahu Akbar. Tendo la liwati ni tendo chafu ovu lililolaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faqtulul fa'ila wal maf'ul, muweni aliofanya na aliofanywa, wote wauliwe. Huyo ndo hukumu ya Uislamu. Kabidhi zawadi zako, shilingi 2000 katika bahasha na saa ya kuangalia wakati kila unapofanya mambo yako.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala takhfu ma laysa laka bihi ilmun. Imalize ino aya utuambie iko katika sura gani? Haya,
Suala linasema aya katika Qur'an, wala taqfu ma laysa
takfu ma laysa laka bihi ilmun, sura gani?
hiyo aya iko katika sura gani?
Ndo uje uimalize hiyo aya. Haya, nani yuko, nani mjasiri hapa amehifadhi Qurani? Haya, bismillah.
Uko tayari wewe?
Aya sijui, lakini aya sijui kusoma.
Soma hiyo aya.
Sijui aya, lakini najua ni sura gani.
Wala takfu ma laysa laka bihi. Isome aya utuambie iko sura gani? Ndio swali.
Na niyo namba naijua. Sura najua. Na iko katika aya ngapi?
Haya, kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Kwa majina naitwa Muhammad Omar. Sura hiyo ni katika Suratun Nisa aya ya 36.
Isome. Amepata kwanza? Hayo. Nani uko tayari upande huu? Usam, Yahya, mmekaa nyinyi. Haya, bismillah. Muhammad, shukran. Tayib. Chagua kule pia wazachagua. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Isome hiyo aya uiendeleze, alafu utuambie kwa sura gani. Anachukua mara ya pili shauri zenu. Haya, kaeni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل ذلك كان عنه مسؤولا.
Alijomba.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Iko katika Suratul Isra.
Takbir!
Allahu akbar. Takbir.
Yaweza kukinaisha ukatuambia ni aya ya ngapi?
Karibu sana. Suala naona ameisoma aya vizuri kwa namna inavyopaswa na inavyofaa kusomwa.
Leo Sheikh Jila ataondoka mchaka mchaka hapa leo.
Inshallah. Huyu ni mwanafunzi wetu alipokuwa amehifadhi juzu 5 katika Madrasatul Mandri, tukampelekea Sheikh Abdurrahman Jille kule Markazul Ihsan Majengo, na amemaliza Qur'ani yote. Huyu ni hafidhul Qur'an wa juzu 30. Takbir. Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Semeni amin. Mashaallah, mashaallah. Hii amejishindia zawadi ya mara ya pili. Kuna na ya tatu leo. Sheikh Abdurrahman utacheka sana hapa leo. Leo Sheikh Abdurrahman utafurahika sana. Takbir.
Sasa atashikia mwenyewe sasa. Wa ila adin, ndo amalize hapa, utuambie iko kwenye sura gani, uje umalize. Wa ila adin, maliza aya. Watu wa Adi walipelekewa ndugu yao gani? Uje utuambie, soma hiyo aya.
Wa ila adin. Haya masala naulizwa hapa sio kama yamepangwa tu, la. Katika masomo yaliyopita hizi aya zilikuwa zikisomwa na zikikaririwa. Sheikh Abu maarufu Abu Bamku alizikariri sana hizi aya hapa. Wa ila adin, akaendelea akaisoma. Njoo tumalizie ujishindie zawadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Majina?
Kwa majina naitwa Ayman Isa. Swali aliuliza babu, wa ila adin akhahum salihan an i'budu llaha wajtanibu at-taghut. Wa ila adin akhahum saliha. Ngoja. Wa ila adin akhahum Musa.
Naam, mashaallah. Naona tuweza kumwelekeza mwingine. Nani mwingine upande huu? Muhammad. Haya.
Unajua ukionekana wasoma sasa.
Mwache tukufurahishe. Haya. Hakuna kusoma, hatutaki watu washike Qurani. Hizi vitu walikuwa mutwalii kitambo. Lakini tumemruhusu huu tu kwa udhran kwa sasa hivi, lakini mara nyingine tunakataza. Haya, bismillah, twende. Tayeb. Wa ila adi.
Waila a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ila adin akhahum hudan.
Haya basi. Mashaallah.
Sijashika vizuri.
Takbir. Nataka mahafidh hapa. Na zile aya wakati zikisomwa na masomo hapa akitolewa, mwende muziregelee vizuri. Mmesikia zinakuja aya kwa wingi sana na hadithi, muziregelee kwa wingi sana. Taib, natoa nafasi ya mwisho kwa nani? Haya, twende upande ule waliojibu. Taib, haya Yahya, hebu msaidie ndugu yako Muhammad. Taib, asalamu alaykum. Kwa majina?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yahya Aktham.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ila adin arsalnahum wa ila adin akhahum Huda. Iko katika Suratul A'raf aya ya 60 65.
Ameipata aya, ameipata, lakini malize aya. Wa ila adi akhahum hudan, usaidie kidogo. Qala, usiseme tena mbele,
Ala ya طيب, tuokoe wakati inshallah vile leo tutaendelea.
Qala ya qaumi ibudullah.
hukumu nayo wewe. Sawa sawa, bahasha zapasuliwa, mwingine amsaidie.
Aya, mwingine aje amalize aisome aya ili tuweze kumpatia bahasha moja wagawanye. Nani? Tayib, Abdunur.
Wa ila adin,
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
amefika mpaka akhahum hudan.
Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum wa ila adin akhahum hudan.
Wa ila adin.
Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayru llah afala tattaqun. Afala tattaqun.
No, malakum
Ma lakum min ilahin ghayru llah.
malakum
Min ilahin ghayru llah afala tattaqun.
takbir. Mtamrekebisha.
Amejaribu lakini kidogo kuna mahali ameteteka teteka, kwa kuwa ni mwanafunzi na mwanafunzi ni mtu wa kujaribu mara nyingi.
Malakum afala tattaqun.
Kwa hiyo tutawatuza zawadi hawa wawili, watachukua bahasha moja yenye shilingi 2000, watagawanya kila mtu 1000 1000. Na ningependelea zawadi hizi wapewe na Sheikh Abdurrahman. Falyatafaddal mashkuran maajura Sheikh Abdurrahman, wakabidhi wanafunzi wetu kama hawa zawadi. Takbir. Allah. Takbir. Allahu akbar.
Mambo matano mtu aloingia katika tabia ya LGBTQ huwa ana weakness tano. Ndo atueleze ni weakness gani hizi tano tulisomesha last week.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Shuruti, na hilo swali alilouliza babu, jibu lake ni ya kwanza, you lose confidence. Ya pili, yani wanapata ile kama vile family, yani familia yake itakuwa conflict, yani ndani ya familia,
Conflict kivipi?
yani ile wazazi wake yani wamelose ile radhi na yeye.
Okay, ataipokea pia hiyo.
Ya tatu ni huwa yani maumbile yake yameanza kubadilika, yani tabia,
Yanakuwa nini?
yani anakuwa hivyo ya kisichana.
Haya, hiyo tuikubali.
Ya nne ni
Haya, mtu amsaidie hapo.
Ukiwa mtu ameathirika, ameingia katika uchafu huu muovu tunaokataa na tunaopinga wa mambo ya liwat LGBTQ, kuna madhara matano yanamfika, yalitajwa hapa. Ametaja matatu, bado mawili. Karibu. Asalamu alaykum. Majina.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Imran. Atakuwa hajisocialize na watu na kwa kama mtu ya pasi school atakuwa yafeli.
Sio tuliozungumza nani hiyo tayari, hiyo yajulikana moja kwa moja katika yale tuliyozungumza. Jaribu
Tayeb. Huyu amejaribu lakini ametoa majawabu sio kabisa yale yaliyokusudiwa. Amekuja mwingine Muhammad hapa kwa majina, uweze kuendelea kujibu majawabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Aktham. Jibu alilouliza babu ni loss of confidence, Loss of confidence na you'll be no longer a man or a woman.
Hiyo pia ameitaja huyu.
You'll be vanished as a man. Vanished as a man.
Usema nini?
You'll be vanished as a man. Vanished.
Vanish. Okay, sasa tukuizungumza hiyo.
Na
Pia ameieleza huyu hiyo that weakness. You are not a man, you are not a woman.
Naweza nimekumbuka kidogo.
Ha? Umekumbuka eh? Haya.
Anakataliwa ndani ya society,
Tayari ya nne hiyo.
Ya nne anakataliwa na society.
Very good.
alafu anapata ugonjwa katika mwili wake
Ugonjwa gani?
kama HIV and AIDS.
Takbir.
Haya, kwa hivyo amejaribu kunang'ana na ameweza kulimaliza swala. Tunamwomba Jamaluddin ambao ni Secretary General katika Mandhry Motivational aje amkabidhi zawadi kama hizi. Jamali, wewe ni kijana tena mwanajeshi wa nguvu. Fanya bidii uokoe wakati inshallah. Takbir. Takbir. Mashaallah, mashaallah.
Hino spirit yako tulizungumza hapa ina mambo manne, ikiwa utaipa ino spirit huwa inapata utulivu. Hebu tueleze ni mambo gani manne ikiwa wewe utakuwa nayo spirit yako inatulia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina naitwa Abdullah Saleh na mambo manne ni what you are watching, ya pili ni what you are listening, what you are reading and what you are feeding in your mind. Who are your friends? Who are your friends?
Who are your friends? Takbir.
Allahu akbar. Takbir. Naona Sheikh Aktham yuko pale, tumalize. Sheikh Aktham uje umkabidhi mwanafunzi wetu zawadi. Ungekuja mapema ungemkabidhi Yahya hapa. Takbir. Allahu akbar.
Spirit yako ina mambo manne, watizama kitu gani wewe?
Karibu sana Bwana Aktham kwa kutusharifisha leo.
Unasikiliza kitu gani?
Bahasha yenye shilingi 2000 na saa ya kuangalia wakati na kujipanga na mambo yake. Takbir.
Sura gani katika mswahafu, katika Quran Mwenyezi Mungu ameiapia nafsi? Sura gani katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ameiapia nafsi? Uisome hiyo sura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Zubair Abubakar. Hiyo sura ni Suratul Shamsi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha wa nafsi wama sawaha wan nahari idha jallaha wa nafsi wama walaqad
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu Zuberi ni mwanafunzi wetu na sisi twamjua ama hatumjui? Zuberi ikiwa amejibu suala hivi na amejaribu kusoma hivi, wale wanafunzi wanayemjua huyu amejaribu hakujaribu? Babu, huyu mwanafunzi twamjua na ana miza yake hasa, ana mambo yake tofauti katika wanafunzi. Kwa hivyo mimi kwa mapendeleo yangu kuwa namjua yeye si kama wanafunzi wengine kimaumbile yake, yani vile alivyo kimaumbile yake, na amejaribu hivi alivyojaribu. Kwa hivyo ningependelea inshallah apewe zawadi. Takbir.
Kwa kuwa hakumaliza, wenzake hajamsaidia wagawanye hiyo.
Ndio. Haya, inshallah.
Inshallah. Takbir. Allahu akbar. Haya, uisome umalize, mgawanye bahasha.
A'udhu billahi.
Sheikh Abdurrahman uje kamilishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha.
Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Takbir. Allahu akbar. Takbir. Naomba Ibrahim, injinia wetu ambaye ni mmoja katika kamati yetu ya Mandhry Motivation, awakabidhi watoto wawili wanafunzi wetu kama hawa zawadi. Saa hawapewi. Ni nini peke yake? Ni bahasha peke yake. Huyu tumpe saa, huyu tampa ziada ya saa. Takbir. Allahu akbar. Saa ni yako hiyo. Shika saa. Tayib. Takbir. Takbir. Mashaallah, mashaallah. Haya, sasa katika zawadi tunaziregesha zawadi kwa mgeni wetu wa heshima sasa.
Sahaba gani alikwenda kwa Bwana Mtume akataka Bwana Mtume ampe nasaha? Bwana Mtume akamnasihi sahaba huyu, alimwambia kitu gani? Sahaba alikwenda kwa Bwana Mtume akataka nasaha. Bwana Mtume akampa nasaha, alimpa nasaha gani? Haya, nani uko tayari hapo? Hii hadithi tumeisoma last week peke yake hii. Kuna kitu gani mbona ona kuta? Okay. Nikitaja ndio hivyo hiyo tu. Ni jawabu ustadhi. Ni ile hadithi lata usiku.
Njoo, njoo. Ngoja kidogo, ngoja. Haya, mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Martad Muhammad. Iliyo hadithi ni jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqal allimni shay'an faqala rasul sallallahu alaihi wasallam la taghdab faraddada miraran faqala la taghdab.
Sahaba yenyewe ni nani? Aitwaje jina lake sahaba? Sije ukasema Mbabu Ali tu. Aitwaje sahaba mwenyewe ni nani? Mashaallah, tumpatie zawadi inshallah. Inshallah tunaregesha zawadi kwa dhaifu sharaf wetu, guest of honor, mgeni wetu wa heshima sasa hivi ndio atakaokuwa akiendelea kuwakabidhi wanafunzi wetu zawadi kama takbir. Allahu akbar, mashaallah. Jazakallahu khair, jazakallahu khair. Tayib.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina, mambo mawili aliamirisha katika mji wa Madina. Tuambie ni mambo gani? Hii swali ilikuwa na shekhe wetu Sheikh Mbarak Awes, alikuwa akieleza historia ya Bwana Mtume, vijana walivyokuwa ndio wale muhami Bwana Mtume. Sasa tutataka tujue mambo gani Bwana Mtume mawili aliamirisha akaijenga mwanzo alipoingia Madina, ni mambo gani?
Naam, assalamu alaikum. Kwa majina
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Ismail.
Mambo mawili aliyoyafanya Mtume wa sallam mwanzo akiingia Madina akayaamirisha. Mambo gani?
Spirit of Islam.
Ha?
Spirit of Islam.
Spirit of Islam. Spirit ilianza Maka.
Msikiti. Msikiti.
Haya, inshallah. Tayib. Ismail anasema anaitwa Ismail na ameweza kujaribu kiasi. Tayib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Ayman Said, na jawabu la babu ilikuwa ni msikiti na udhu.
Bubu.
Udongo.
Yakubu keti. Keti keti keti.
Undugu.
Kuna kusimama.
Undugu.
Asema undugu. Kuna majengo Mtume alijenga majengo mawili. Jengo la kwanza ni nini? Ni msikiti. La pili, wewe, hiyo si kazi yako. Usifanye mambo hayo kabisa, usifanye mambo hayo. Haya, chagulie mwingine. Wewe nenda. Shukran Ayman, ameweza kujaribu vile alivyoafikiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa majina naitwa Yakub Ahmed. Swala lilouliza babu alijenga msikiti na soko.
Takbir!
Allah.
Allahu akbar. Mtume
Ndilo kitu cha kwanza alioamirisha Bwana Mtume, msikiti na soko.
Tayib, Mtume alijenga msikiti alafu akawachorea ramani ya nini? Ya soko, kwamba ibada na uchumi, si ndio? Uchumi na ibada. Kwa hiyo Muislamu anafaa awe mbele sana katika masala ya kiuchumi. Takbir. Mutakabidhiwa bahasha moja na mtagawanya pamoja, kila mtu atapata 1,000 1,000, iko na 2,000 hapo ndani. Takbir.
Haya, twarudia tena darsa ya Sheikh Mbarak Awez. Sahaba gani Mwenyezi Mungu alimpa ubusara wa kuamua kesi?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Omar. Swali aliloulizwa babu, sahaba mwenyewe anaitwa Saidina Ali.
Takbir!
Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Takbir. Asante sana dhaifu sharaf, guest of honor wetu Abdul Qadir Abdullah kwa kumwakilisha Sheikh Hussein Abdullah Abdurrahman Arsan kwa kuweza kufika siku ya leo na kuwakabidhi watoto wetu zawadi. Asante. Takbir.
Wafalme hujenga ufalme wao kwa mambo mawili tena, kama swali ya kwanza. Ni mambo gani mawili wafalme hujenga ufalme wao? Hino swali tena ilikuwa kwa shekhe wetu aliotangulia hapa, alikuwa hapa akazungumza mambo sera ya Bwana Mtume kwa kirefu sana. Haya, tupe wafalme wakijenga ufalme wao huwa wajenga kwa ngao gani? Wajenga kwa kitu gani?
Tayib, wafalme wakijenga ufalme wao, katika ule ufalme wajenga kitu gani? Kwa simiti au kwa bloki? Haya, bismillah, tutasikia hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Ali. Jawabu ni hekima na busara.
Aya, naona ameweza kupita patupu, amekosa jawabu sahihi. Mwingine nani? Wafalme wakijenga ufalme wao wanajenga na mambo mawili, ni lipi na lipi? Tayib. Ayman umerudi tena, mashaallah. Muhawala jayyid hadha. Aha. Tayib. Assalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Itikieni salamu. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Najibu la babu linaitwa ni mali na hekima. Mali na hekima.
Manake ni mali, wafalme wanajenga na ilmu mwanzo, wanasomesha watu, na la pili
Hikma.
ilmu na mali.
Ilmu na mali, sio hikma. Sasa wewe umetaja moja, umetaja mali. Ametaja nini? Mali. Hikma na mali. Basi yule pia alitaja hikma yule. Wapi yule? Aya, mtagawanya. Ukuja uchukue bahasha mgawanye. Takbir. Allahu akbar. Mtagawanya bahasha moja iko na shilingi 2000 hapo ndani. Kila mtu atachukua 1000 1000. Takbir.
Ni sahaba gani alikuwa na ilmu kubwa ya kujua halali na haramu? Ni sahaba gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Azim Mustafa. Kwa swali Luiza Babu Ali ni Sayyidina ni Suleiman.
Mimi hapo.
Musab.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ali Ahmad. Swali la sababu ni Mus'ab bin Umair.
Nasema ni Mus'ab bin Umair. La, amekosa. Tayib. Chagua mwingine. Tayib. Ni sahaba gani alikuwa ni a'lamu sahaba bil halali wal haram? Alikuwa anajua zaidi mambo ya halali na haram. Ni nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alikuwa sahaba Harun.
Bado hilo suala tutahitaji lijibiwe, haliwezi kurudi hivi hivi. Tayib. 2000 baba. Haya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.
Kwa majina naitwa Samir. Jina babu aliuliza swali ni Said Abubakar.
Mashaallah, mashaallah. Haya, tutarajie huyu ndio wa mwisho katika suala kama hili, tuweze kusonga suala lingine inshallah. Tayib. Wewe ndio wa mwisho. Asalamu alaykum. Kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa majina aliouliza babu Othman bin Affan.
Kwa majina kwanza uitwa nani?
Kwa Hamis Ibrahim.
Hamisi. Ehe.
Ilo swala aliouliza babu Othman bin Affan.
Haya, inshallah suala hili limeisha, twende katika suala lingine. Tutaomba kabla hatujaenda katika suala lingine tuweze kujibiwa na yeye mwenyewe chama, na tuambie ni nani. Kuna wale maswahaba sita walitoja katika hadithi moja, mmoja wao ni huyo a'lamukum bil halali wal haram,
Muadh bin Jabal. Huyo
Muadh bin Jabal, na alikuwa ni kijana, Mtume akamtumiliza sehemu za Yemen kule. Tayib, twende katika suala lingine.
Watu wa Madian walipelekewa mtume gani? Hebu ndo isome hiyo aya.
Kuna sehemu katika ardhi hii kunaitwa Madiana wakati huo.
Walipelekewa mtume. Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani aya. Njoo isome hiyo aya katika Qur'ani. Ni nani ataisoma hiyo aya katika Qur'ani? Ni mtume gani leo? Hiyo kipande kidogo sana. Tayib. Harun ni wewe. Tayib. Usije ukasema Ustadh Badi, mimi si mtume, shauri zako. Takosa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Swali hilo alilouliza babu jibu ni wa ila Madyana akhahum Shuaiba qala ya qaumi budullaha ma lahum min ilahin khairin qala ma.
Mashaallah. Muhawala jaid. Sasa hiyo aya kwa kuwa leo umejaribu jaribu, usiku wa leo usilale mpaka uende ukaihifadhi hiyo aya vizuri, kwa sababu hiyo aya imekuwa ni sababu wewe leo kupata 2000 na saa. Takbir. Allahu akbar. Aya, suala la mwisho tuweze kumaliza, kwa sababu tuna nikaha hapa na hatutaki kwenda nje ya wakati uliokuwa umepangwa. Suala la mwisho insha Allah taala.
Kijana, hivi sasa uko na juhudi gani katika fikra yako utakuja uwalipe wazazi wako juhudi yao? Uko na fikira gani kijana katika kuja kuwalipa wazazi wako ile juhudi yao?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ayman Isa. Swali alilouliza babu, kijana una jukumu gani ili kuja kuwalipa wazazi wako? Kijana amepatiwa jukumu la kwanza kuyapanga maisha yake kwa kusoma, kutafuta ilmu yote ya dini na ya dunia, ndiposa katika siku za usoni aweze kujikimu yeye na aweze kuangalia wazazi wake.
Kwa mbinu gani kuangalia wazazi?
Kwanza kwa kuwasaidia kifedha na kimaisha. Pili ni kutimiza dream zako through what they have given you.
Takbir!
Allahu akbar. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ihsana ni kila linalomfurahisha mzazi wako, madamu halijakuwa ni maasi kwa Mwenyezi Mungu, basi umfanyie mzazi wako. Mwenyezi Mungu atuwafikie tupate radhi za wazazi wetu sote, semeni amin. Tayib. Shukrani sana kwa mgeni wetu wa heshima Abdul Qadir Abdullah anayemwakilisha Hussein Abdullah Abdurrahman almaarufu Arsan. Mgeni wetu huyu alikuwa ndio rasmi leo, lakini ameakilishwa na ndugu yetu hapa. Yeye amepata safari ya kwenda Nairobi na zawadi zimeweza kutolewa kwa namna mulivyoona. Wanafunzi wengi wameweza kujishindia pale zawadi, nambari kubwa sana. Na masala yote yaliyoulizwa, masala yaliyokoseka ni masala mangapi? Mawili peke yake, lakini yaliyobakia yote yalijibiwa. Semeni alhamdulillah. Kuna zawadi rasmi za wanafunzi tunaofaa kuwatambua siku ya leo, na hawa ni wanafunzi ambao tunawatambua kwa juhudi yao zaidi ya kutoka mbali zaidi na gharama na zaidi ile struggle wanaoipitia, tumeitambua leo kwa kuwapatia zawadi. Wa kwanza ni Ali Rama. Ali Rama, ukuje uchukue zawadi. Wa pili ni Abdalla Suleiman, Abdalla Suleiman. Watatu ni Hassan Bafana, Hassan Bafana. Hawa kuna miza khas ambao babu ameitambua ili tuweze kuwapatia zawadi. Tunaomba mgeni wetu wa heshima Utawapatia saa, kila mmoja atachukua saa inshallah katika hawa watatu. Takbir, takbir, Allahu akbar, takbir. Wewe watoka wapi wewe?
Quickmart. Quickmart.
Quickmart. Alafu kuna miza hasa ambayo babu ameiangalia ndio tukampatia zawadi. Wewe toka wapi?
Shomoroni.
From Mshomoroni. Nani amewahi kwenda Mashimoroni hapo? Usikia jina tu nyinyi watoto wengine hamjui hata Mashimoroni. Mashimoroni ni kuvuka briji kisha uenda huko, jina ni hilo Mshomoroni. Mshomoroni. Haya, utajipanga. Haya, ndugu yangu unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Ali Rama, natoka Likoni.
Ali Rama avuka feri. Akitoka hapa huyu mtoto akitoka hapa yuenda kuvuka wapi? Feri. Na ametoka Mombasa Primary, lakini kila Ijumaa tuko naye hapa. Takbir. Wama adraka ma feri. Wama adraka ma feri. Inna fiha zahmun wa surqa. Kuna zahma pale na wizi na ujambazi. Mambo yote haiseme juu ya feri pale. Mwenyezi Mungu atamuhifadhi, semeni amin. Vijana wetu mlioko mtaani ndo musome kwamba vijana kutoka Likoni wanakuja katika klasi hii. Je, nyinyi hapa mtaani sasa wiki itakayokuja tutakuwa na lecturer muhimu sana, Imamul Aimma katika nchi yetu ya Kenya, imamu wa maimamu katika nchi yetu ya Kenya, si mwingine ni kijana wetu hapa Mombasa, Sheikh Jamaluddin, imamu wa Jamia Mosque, ndiye atakayekuwa lecturer wetu wiki itakayokuja tarehe 10. Tutakuwa na Jamaluddin, imamu wa Jamia Mosque, ndiye atakayekuja kutupa masomo hapa katika klasi yetu. Kwa hivyo tunawaalika nyote rasmi muweze kujua na wanafunzi muweze kuja kwa wakati mapema. Tutakuwa na Sheikh Jamaluddin Osman, klasi hii atakuja kuiendesha, ambao yeye Sheikh Jamaluddin ni mmoja wetu, kwa sababu yeye yuko na Babu Ali kuanzia kabla hatujakuja huku mbele. Yeye ndo wa kwanza kabisa kuja katika wanaoalikwa, aloanza kuja mwanzo ni yeye. Inshallah nikitambua tena hudhuri ya ndugu yetu Sheikh Abdurrahman Jille, karibu sana, tumefurahi sana Sheikh Abdurrahman, hapa we ni mwenyewe ni kwako, na tukishukuru pia hudhuri ya Abdul Qadir Abdallah, mgeni wetu wa heshima, na mtoto wake Omar Hussein Abdallah, ambao Abdul Qadir huyo Abdallah amekuja kumwakilisha Hussein Abdallah Abdurrahman almaarufu Arsani ambaye amepata safari. Mwenyezi Mungu atamjaza kheri na atamfungulia katika safari zake inshallah. Mimi ningeomba kukomea hapa niweze kumkabidhi usukani chairman wetu Babu Ali, falyatafadhal mashkura.
Alhamdulillah, Mungu kutuafikia katika darsa yetu leo hino. Hakuna la zaidi isipokuwa kwa ajili ya wakati mimi kumshukuru mgeni wetu wa heshima mwanzo katika kutupa wakati wake na ualishi wa mara moja tu, Sheikh Abdul Qadir, mkatuitikia jambo zuri sana, ambapo mmetupa moyo sana na mumeona what is happening katika mtaa wetu. Alhamdulillah, Mungu awajazie khairi, Mungu awafungulie kila milango ya baraka, na inshallah salamu hizi Mwenyezi Mungu tu nyinyi mtamfikishia mzee wangu Sheikh Hussein. Kwa hivyo maratibu, shukrani kwa kuwa na sisi vijana, tuifanishe mtaa wetu, tutake kusoma kutoka katika kiza na kuingia katika mwangaza. Inshallah tutafunga hapa tukimwomba mzee mgeni wetu leo atutilie Fatiha inshallah. Bismillah, leta dua. Bismillah. Basi Sheikh Jile, bismillah. Sanya. Toa Sheikh Jile, toa.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم لا سهل ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا. واجعل امورنا كلها سهلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا، واجعل امورنا كلها سهلا يا رب العالمين. بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. احسنتم وجزاكم الله خير.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.